Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته فنالوا بذلك الأوطار، والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا فيه. بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى مع الثناء عليه والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wapendwa Waislam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika wenye kufaulu ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani takatifu kwa njia ya kuamrisha, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'ak, na wale ambao wametubia wakiwa pamoja na wewe, wala tatghau fihi, wala musipotee mukawa waovu katika huo msimamo. Kwa aya hii ndipo tunapopata maudhui yetu inayosema al-istiqamatu wa ajaibuha, istiqama na maajabu yake. Istiqama ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, nayo si rahisi, hilo tujue. Ni rahisi kuitaja, ni rahisi kuisema, lakini si rahisi mtu akawa nayo moja kwa moja 100%. Maana al-istiqama hiya, nayo maana yake an yathbuta al-insanu ala shari'ati Allahi azza wa jalla kama amara Allah. Istiqama kwa maelezo ya baadhi ya wanavyoni wanasema nayo ni kuwa na thabati mwanadamu katika sheria ya Mwenyezi Mungu aliyeshinda na kutukuka kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Uwe na msimamo katika zile sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoamrisha, ukawa na msimamo wa kisawasawa, uko thabit, hutikisiki, huyumbiyumbi, basi huko ndiko kuwa na msimamo. Hii ni kauli moja. Kauli ya wengine kama alivyosema Ad-Doktor Muhammad Ratib An-Nablusi, asema al-istiqama hiya fi'lu ma yanbaghi fi'luhu, istiqama nayo ni kufanya lile ambalo linafaa kufanywa, watarku, na kuacha ma yanbaghi tarkuhu, linalofaa kuachwa. Ndiyo istiqama. Mtu huambiwa ana istiqama au hujipata kuwa ana istiqama idha raa nafsahu, pindi ajionapo nafsi yake, yafalu ma yanbaghi an yufala, hufanya lile ambalo hufaa lifanywe, wayatruku, na kuacha ma yanbaghi an yutraka, linalofaa kuachwa. Ukiwa mtu wa sampuli hiyo, jua wewe uko katika istiqama.
Qala Ibn Abbas, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, fi hadhihi al-aya, katika aya hii ambayo tumeitangulia kuisoma, wastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, asema hiya ashaqqu aya ala nabii wa ashabihi, hii ni aya nzito mno kwa mtume na masahaba wake. Yani imezungumza kwa uzito na ugumu waliouona masahaba katika aya hii, kwa sababu ni kuwa wewe hutikisiki saa zote, wewe huyumbiyumbi saa zote. Wa antum taarifuna, na nyinyi munajua, ma jara bin nabii sallallahu ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, mwajua yalopitia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, hususan qabla alhijra, hasa hasa kabla ya hijra. Angalia mitikiso yaliyotikiswa, angalia mateso waliyoyapata, mwangalie mtume alivyosukwa sukwa. Ingelikuwa ni mwingine yoyote, hal kana yastati'u an yatahammala hadhihi al-adha? Ilikuwa kuna uwezekano wa mwingine yoyote? Namna walivyosikwasikwa hawa mabwana, namna walivyosumbuliwa na namna walivyokanyagiwa, ingelikuwa ni mwingine yoyote, ingelikuwa na uvumilivu wa sampuli ile? Wewe ambaye lao mtu atachukua mshale wa kiberiti awashe kisha auzime, lakini ikawa yale makali hayajaisha ya moto, akuweke katika ngozi yako namna utakavyoruka. Thumma wazin dhalika, kisha pima hayo, wewe ambaye waruka kwa mshale wa kiberiti, wewe na huyu sahaba Hababu bin al-Arati aliyekuwa awekwa katika makaa kama mshakiki. Chukua kipimo hiko ili uone maana ya msimamo walokuwa nao. Hababu bin al-Arati alikuwa awekwa juu ya makaa, jamani. Ndipo ilipofika katika zama za khilafati Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alipokuja Habab akiingia kwa Umar, Umar amekaa na maswahaba wake, akasimama kumpokea Habab. Kisha akamwambia Habab, hebu eleza walivyokuwa wakikufanya. Akasema walikuwa wanichukua, wananitoa kanzu ile, kisha wananiangusha katika makaa, na hilo lote halikuwa lenye kunitoa mimi katika msimamo wangu. Thumma kashafa an dhahrihi, kisha Khababu pale mbele ya Umar akafungua mgongoni mwake, jamaa wakiangalia ni makovu tu ya majeraha ya makaa ya moto. Iangalieni istiqama waliokuwa nayo, kisha tujipime na sisi tuko kiwango gani. Wanasema wanavyoni, al-istiqamatu as'abu, istiqama ni ngumu. Wala sio kwamba twasema wanavyoni wamesema istiqama ni ngumu, tena kila mmoja haya kawa ni ngumu basi hasina haja. Ni lazima uwe na msimamo, lazima uwe mtu wa kisawasawa. Wanasema as'ab ni ngumu, na Mtume mwenyewe akasema katika maneno yake matukufu, hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 2816, inasema kuwa Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam, istaqimu, kuweni na msimamo, walan tahsuhu, lakini nyinyi hamuwezi kuihifadhi istiqama yote. Angalia maneno haya, kuweni na msimamo, Lakini hamwezi kuihifadhi istiqama yote. Ndipo na katika maneno ya wanavyoni, katika maneno yao ya hikma, kwa kuwa hatuwezi kuihifadhi yote, sio kwamba tuiache. Wakasema katika maneno yao, ma la yudraku kullu, ambalo haliwezi kupatikana lote kwa mara moja, la yutraku jullu, haliachwi wingi wake. Ikiwa huwezi kuihifadhi yote, lakini ng'ang'ana kwa yale ambayo uko karibu nayo, kwa yale ambayo uko nayo, uwe na msimamo wa kisawasawa. Wal istiqama takunu bil aqwal, istiqama inakuwa kwa maneno, wal af'al, na inakuwa kwa vitendo, wa bil maqasid, na kwa nia. Hivyo ndivyo inavyokuwa istiqama. Sipige kelele tu kwamba sisi ni hivi, sisi ni hivi, kisha katika vitendo ukawa huko. Tuchangeni, tuchangeni, watu wakianza kutoa, wewe mkono wako hauendi mfukoni ukatoa kitu. Uwe mtu wa kisawasawa bil aqwal wal af'al wal maqasid. Nyoyoni pia tuwe na istiqama. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuyabaini haya akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao wamesema Bwana wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Bimaana ya kuwa alqaulu wahda, kusema peke yake, biduni amal, pasina amali, lan yakfiya dhalika walaysa bishay, halitoshi hilo wala si kitu chochote. Mwenzangu, ikiwa wewe ni mtu wa kusema huna utendaji, ikiwa wewe ni mtu wa ulimi, la tusaddiquhu a'dha'uka wa jawarihuka, na akawa miguu ya mikono yako, miguu yako, viungo vyako vyote havisadikishi hilo, basi huna istiqama. Qul waf'al, sema na utende. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, asema angalia ule msimamo waliokuwa nao duniani waliposema Mwenyezi Mungu ndiye Bwana wetu, kisha ile maana ya kusema ikawa inaonyeshwa na vitendo, yani yeye yale aliyoyasema yanaonekana katika vitendo vyake. Afikiwapo na mauti, Mwenyezi Mungu asema nini? Tatanazzalu alaihimul malaika, wanateremkiwa na malaika. Wanasema nini? Wamekuja kufanya nini hawa malaika kwake? Wanampa bishara kwa istiqama alokuwa nayo huko duniani, qaulan wa fi'lan wa maqsida. Kwa hayo yote, alla takhafu, musiogope huko mwendako, wala tahzanu, wala musihuzunike kwa kuwa mwaondoka wa hakuna chochote. La, wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na muchukue bishara kwa pepo ambayo mulikuwa mumeagizwa. Mulipoagiziwa kwamba mukiswali mutaipata pepo, mukifunga mutaipata pepo, mukitoa zaka mutaipata pepo, mukihiji mutaipata pepo, mukasema tutafunga, tutahiji, tutatoa zaka, tutasali, kisha mukasali. Baada ya kusema basi chukueni bishara vile mulivyokuwa. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Angalia maajabu hayo. Kumbe Baada ya kusema kwenu na kuendelea kutenda, hawa walikuwa ndio wenzenu wako na nyinyi hapa duniani, tulikuwa na nyinyi na akhira pia tuko na nyinyi. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Walakum, na munayo nyinyi wapi? Huko akhira. Ma tashtahi anfusukum, kile ambacho kinatamani nafsi zenu na mengineyo ambao munaahidiwa mutayapata. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba mmoja anayejulikana kwa kunia Abu Amr, waqila Abu Amra, Sufyan bin Abdullah, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, qul li, niambie mimi, fil Islam, katika Uislamu, qaulan, neno, la as'alu anhu, sitomuuliza au sitauliza kuhusu neno hilo, ghairaka, isipokuwa wewe. Yani sitokuwa na haja ya kumuuliza mwingine baada ya kunambia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nipe neno la kunitosha katika maisha yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal, akasema, qul, sema, amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha uwe na msimamo. Yani kuwa na msimamo, hili neno la imani ulilolitemka uliangalie limebeba nini, lataka nini, ulitekeleze. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Nenda ukaangalie nambari 38 hadithi katika hadithi za Muslim. Walaysa dhalika bimujarradi alqawl billisani, sio hilo la kusema amantu billahi, mujarradi wa kusema peke yake inatosha. Fa inna minan nasi, kwa sababu kuna miongoni mwa watu, man yaqulu amantu billah, kuna watu husema nimemwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na kusema nimeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, wala wao hawakuamini, wala wao si waumini, kama inavyotwambia aya, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika maneno haya, baada ya maneno ya Mtume, ndipo twafahamishwa wazi yapatikane matatu: kauli, kitendo na maksida. Miongoni mwa watu kuna wale ambao husema tumemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya mwisho, na wala wao hawakuamini. Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ashayaona wazi maneno yao fi tarafi lisan, yako katika ncha ya ulimi, lam tujawiz taraqiyahum, hayajapita hata koo zao. Kwa hivyo hakuna alaka baina ya ulimi na moyo, ndipo alaka ikakosekana na viungo. Kitokacho moyoni kikazungumzwa na ulimi, vitendo vinafanya kazi. Almuradu bidhalika, maksudio kwa hilo, qaulu alqalb wallisan aidan fala budda minhuma jamia, ni lazima kupatikane kusema kwa ulimi na moyo pia useme. Tulizungumza nakumbuka katika hutuba moja tukataja a'malul qulub, amali za nyoyo. Ibn Uthaymeen Katika Sharh Riyadhi Salihin juzuu ya kwanza ukurasa wa 220, ukurasa wa 299 asema rahimahullah, neno hili fastaqim, Mwenyezi Mungu aliposema fastaqim na alipomwambia yule bwana mtume kwamba thumma staqim, makusudio yake fastaqim ala shahadati an la ilaha illa Allah, kuwa na msimamo katika shahadatu an la ilaha illa Allah. Na kuwa na msimamo katika shahadatu an la ilaha illa Allah ni mtu kuwa na msimamo bikulli ma yaqumu dhidda la ilaha illa Allah, kwa kila ambalo linasimama dhidi ya la ilaha illa Allah. Lazima uwe takfuru bima yu'badu min dunillah, unakanusha kila kinachoabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Uwe mtu wa sampuli hiyo. Baada ya kukanusha, isiwe hivyo tu, uwe na wewe unalipinga na kulipiga vita jambo kama lile. Aendelea kusema wa anna Muhammada rasulullah, vile vile uwe na msimamo kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wadhalika, na hilo bil ikhlas, uwe na ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetakasika na kutukuka. Wal mutabaa, na kuwa na mutabaa. Na hapa ndipo penye msimamo. Watu wengi husema tuna msimamo, lakini pakija mahali pa mutabaa ukawaona hawapo, wako kama idaula mwao, walenga mahali lakini hawapati. Msimamo ndicho kitu muhimu katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uwe na mutabaa lirasulihi, wastaqim ala salat, uwe na msimamo katika sala. Sala za saliwaje? Sala nyakati zake ni zipi? Hal tuaddiha biwaktiha, je, huisali hiyo sala yako fi waktiha, kwa wakati wake? Wa fil jamaa, na katika jamaa waisali wewe. Wa hal tusalliha maa shurutiha wa arkaniha wa masnunatiha, na je waisali hii sala pamoja na sharti zake na nguzo zake na sunna zake? Hii ndiyo misimamo. Usije kusema kwamba mimi nina msimamo, huonekani hata mara moja katika swala ya jamaa. Wewe swala unajiswalia utakapo, kisha ukasema mimi niko na msimamo. Hujakuwa na msimamo, kwa sababu msimamo unataka mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazakat, na katika zaka uwe na msimamo katika zaka, ujue zaka ni vipi, ni mafungu gani ambao, au ni hesabu gani nifikie mimi nitoe zaka, na waitoa kweli. Wasiyam, na saumu, walhaj, na haj, wa ala jamii sharai, na kwa sheria zote. Walistiqamatu la takunu illa ba'da al-iman, istiqama haipatikani wala haiwi kwa mtu isipokuwa baada ya kuwa na iman. Umeingia katika Uislamu ukapanda daraja ya imani, ndipo istiqama inapokuja. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa alla wistaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, na lau wangekuwa na msimamo katika njia, na njia hapa ni Uislamu. Angalia wanavyoni Mwenyezi Mungu aliowapa fahamu, wasema maana na makusudio wa alla wistaqamu ala tariqa, yani at-tariqa indama qalu sami'na Qur'anan ajaba, pale waliposema tumesikia Qur'ani yenye maajabu, wakaiamini hao majini, basi Mwenyezi Mungu angeliwateremshia maji mengi. Wa alla wistaqamu ala tariqa, Na hiyo sio kwa majini peke yake, na kwa binadamu wawe na msimamo. Baada ya kuwa tumesema tumeiamini, basi kuwe na matekelezo. Ndiyo ndivyo walivyosema wanavyoni. Vile vile tukirudi tena kuunganisha katika fi'l wa qasd, matendo na nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, vile vile ikitoka kwa Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qaribu wasaddidu wa'malu wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi. Qalu wala anta ya Rasul Allah? Qal wala ana illa an yata'ammadani Allahu birahmatihi birahmatin minhu wa fadl. Mtume aliwaambia masahaba wake na kutwambia sote, qaribu wasaddidu, yani fanyeni kwa nia yenu iwe kusudio la Mwenyezi Mungu, wasaddidu, na mufanye sawa. Weka nia na kufanya ufanye sawa. Kisha sema waalamu, na mujue, annahu lan yanjua, kwamba hakuna atakayeokoka, ahadun minkum, yoyote miongoni mwenu, biamalihi, kwa amali yake. Illa waqalu, wakasema wala anta, hata wewe pia Mtume kwa amali yako hutaokoka. Qal, akasema Mtume, wala ana, wala mimi, illa, isipokuwa an yata'ammadani Allah, aniegemeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, birahmatin minhu wa fadl, kwa rehma zitokazo kwake na fadhla. Kwa hivyo hii istiqama ni wewe kutafuta kuegemezwa kwa Mwenyezi Mungu na katika rehema zake, kwa sababu swala yako sio malipo ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Na wallahi ukichukua kipimo hiko umepotea. Wafanya mchezo na swala na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iangalie ilivyoundwa, hata ukaisawiri vipi huwezi kuijua. Utaisawazanisha vipi na swala yako unayokuja kuswali hapa kwa dakika 5? Piga hesabu kwa siku, wewe watumie dakika ngapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Mwenyezi Mungu kaiunda kwa miaka mingapi pepo? Kisha wataka kusawazanisha swala yako na pepo ya Mwenyezi Mungu, huku kuswali, huku kufunga, huku kutoa zaka, huku kufanya kheri na sadaka, unatafuta kuegemezwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu ili uipate pepo yake. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi uwe na msimamo kwa ibada na misukosuko na mengineo. Usiwe kwamba wewe ni mtu wa ibada lakini ikija misukosuko basi wapotea. Huo si msimamo. Ndio mmoja katika wanavyoni asema alikuwa na rafiki yake katika watu wanaofanya kazi, lakini mshahara wake ni mdogo. Akawa yuwafanya kazi kipindi cha mchana na usiku ili aalishe familia yake, lakini mtu wa ibada na misimamo. Mara ikafika wakati, na alikuwa akifanya katika lodgings hoteli, mara akasimamishwa. Akaenda kwa yule shekhe akamwambia, nasimamishwa kazi. Akamwambia, subiri, wala usiharibu misimamo yako, tafuta kazi nyingine. Akatafuta kazi, akatafuta kazi, akapata nafasi ya kazi ya baa. Sasa akaenda kwa shekhe yule yule akamwambia, napata kazi lakini baa. Akamwambia, usifanye kazi hiyo, nenda katafute kazi ya halali. Kapita miezi hapati kazi, nenda kumshtakia shekhe. Shekhe amwambia subiri, na huku asomesha mwanawe yuko chuo kikuu. Mara ikafika wakati hali imekuwa nzito zaidi, Na mwanawe akawa ni mwenye kumaliza masomo katika chuo kikuu, kisha akapata takhsisi ya miaka 2 kufanya tibi. Shekhe amsubirisha tu, akawa mke ndiye ang'ang'ana kidogo kidogo kupatikane chakula. Baada ya muda yule mtoto alipomaliza takhsisi yake ya tibi, Mungu akamjalia kukaja watu wakampa msaada pambizoni mwa nyumba yao iko barabarani hapo, wakamjengea ili aanze mambo ya matibabu kutibu. Inaelezewa ya kuwa kwa wiki moja hospitali mpya watu wakawa wanamiminika kwa maajabu maajabu, watu wanamiminika mpaka yule kijana kwa kuwa amjua shekhe rafiki yake babake, akaenda akamwelezea zile kheri zinavyokuja, watu wanavyokuja kwake na maisha. Sasa akawa amsaidia mzazi wake. Mwisho akamwambia shekhe mambo mazuri, akamwambia kaa ukijua hizi zote unazozipata, kheri zote unazoziona, si wewe, ni kwa msimamo wa babako alivyokuwa na msimamo. Mwenyezi Mungu ndio amefungua funguo kama hizi, mambo yakawa mazuri. Kwa hivyo tujue kwa misimamo yetu tunaweza kuwanufaisha watoto wetu. Kwa msimamo wa mwana pia anaweza kunufaisha mzazi wake. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanataka watu wabakie ili waone ajaibul istiqama. Ndipo Ustadh Abul Qasim Al-Qushairi akasema katika maneno yake, al-istiqamatu darajatun biha kamalul umur. Istiqama ni daraja ambayo inampelekea mtu katika ukamilifu wa mambo yake, watamamuha, na kutimia kwake, wa biwujudiha, na kwa kupatikana kwake istiqama, husulul khairati wa nidhamiha, ndipo hupatikana kheri nyingi na nidhamu yake. Waman lam yakun mustaqiman, na yote ambaye hatakuwa na msimamo, fi hali sa'ihi, katika hali ya kulitafuta jambo aliendea mbio, basi khaba jidduhu, ile juhudi yake itapotea patupu. Na hizi ni picha ziko wazi. Utakuta watu vishindo wanang'ang'ana, hey, wataka kufanya jambo, likianza kusimama mara la poromoka. Jua katika sa'i ya kulitafuta hili jambo kulikosekana ikhlasi. Lakini ikipatikana ikhlasi, kukiwa na msimamo, basi moja kwa moja mambo yanakwenda barabara na neema zinazidi. Mwisho kabisa, lazima ujue istiqama ina aqaib au aqabat, ina vizingiti. Usione kwatajwa istiqama ukaona ni bure, ina vizingiti. Ukiwa na msimamo utapata maonjo, na hayo maonjo ndiyo penyenye ya kupita wewe. Kama vile unavyoambiwa na mabaharia, livundapo ndipo penye mlango, livundapo ndipo penye mlango. Hukwambia hivyo baharia. Mara nyingi pale wimbi linapopiga pale ukaliona ndilo kubwa, ndipo penye mlango wa kupenya. Wabaharia wajua zaidi kulibaini hilo. Miongoni mwa hayo Mwenyezi Mungu alisema wala tatghau fihi, akimwambia Mtume wala tatghau fihi, yani msipotee mukenda kinyume. Na hizo zinazosababisha hizo mambo hayo, albast ni kukunduliwa katika maisha, walquwa na nguvu, walghina na utajiri, watamkini na mtu akawa amemakinika katika ardhi, yuko makini, basi mara nyingi mambo haya humpelekea mtu akawa ni mwenye kupotea asipokuwa chonjo. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, kama tukiangalia baghyul quwa, uovu wa upotevu katika nguvu ni mtu kuwavamia madhaifu, kama Mwenyezi Mungu anasema innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mara nyingi wewe ukishakuwa ushapata chako, unazo nawe, mwendo utabadilika, marafiki watabadilika, maneno yatabadilika, na ukipewa nasaha utaambia wanaambia nini wewe? Hebu jiangalie, wewe ni mtu wa kunipa mimi nasaha wewe? Hayo ni katika vitu ambavyo vinavuruga istiqama. Wa baghyul ilm, na ilmu mara nyingine Pia inampelekea mtu na ilmu yake istikama, akayumbayumba katika istikama yake. Kamkuta mtu kwa kupewa elimu ametegemea elimu yake na umashuhuri wake, kwa umashuhuri tena mpaka ikampelekea mara nyingine akawa yuwasema bila dalili, pasina dalili. Wabaghyu almal, na uovu wa mali na jaha ni kuwa mtu kudhulumu watu. Kawa mtu hajali ya dhulumu watu, utakwenda wapi? Nenda koti utakayo, nenda polisi utakayo, wote ninao mikononi mimi, wote unayo mikononi, na Mungu nawe akikutia mkononi ujue. Na huyu ule mdhulumu anaye Mungu ambaye aweza kumtetea. Kwa hivyo usije ukapotea kwa vitu kama hivi, kwa mali, kwa elimu. Pengine mtu sasa elimu pia, Mwenyezi Mungu ashazungumza, wa adhallahu Allahu ala ilmi, kwa elimu yake mtu hupotea. Kwa hivyo ukishapata hizo mali, ukishapata hilo jahe, ukipata hizo nguvu, ukipata hiyo elimu, tafuta ile hali ya kuwekwa karibu na nani? Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha maajabu yake na neema zake na kila kitu ambacho umestahiki kupata. Hivi ndivyo inavyotakikana katika istiqama. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe misimamo katika ibada zetu na katika kila hali zetu mpaka kesho yaumul qiyama tuwe tutakuwa ni katika wale wanaambiwa ingieni peponi kwa yale ambao mlikuwa mnaahidiwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Hamdan liman la nidda lahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا عافنا واحفظنا وانصرنا من القوم الظالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.